Kristu tumaini letu. Kristo. Ninayo heshima kubwa kusimama mbele yenu kwa niaba ya Mwadhama Protasi Kardinali Rugambwa, Askofu Mkuu Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, nikiwa na mambo manne nitajitahidi kuyasema kwa kifupi na kwa haraka haraka kidogo kadiri itakavyowezekana. La kwanza, tunaendelea kuwakaribisha wageni wote ndani na nje ya nchi yetu. Tumesikia tuna wageni kutoka Burundi, Rwanda, na kama pia kuna wageni wengine ambao sijawataja au hawajatajwa hapa, basi naotoka ndani na nje ya nchi, tunaendelea kutambua uwepo wenu ninyi nyote. Ndugu zangu, tunaposoma katika maandiko matakatifu, hasa kitabu cha Kutoka, tunasikia kati ya sifa nyingi na nzuri za nchi ya ahadi, tunaambiwa ilikuwa ni nchi yenye asali na maziwa. Tabora pia ni nchi yenye asali na maziwa mengi. Sitaki kusema kwamba Tabora ni nchi ya ahadi, lakini nataka kuhakikishia kwamba ni nchi nzuri kwa ardhi, mazingira na watu wake. Basi karibuni sana nyote na mjisikie nyumbani. Sehemu ya pili, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya nafsi, utume na utumishi uliotukuka wa Mhashamu Paulo Ruzoka, askofu mkuu mstaafu, kama tulivyosema, mjubilei wetu na mshangwela wetu. Basi makofi mengi na vigelegele tafadhali. Tunakupongeza sana baba. Sehemu ya tatu ni shukrani. Shukrani kwenu wageni wote kwa kufika. Tunawashukuru sana washama maaskofu wote, waklero wote, wawekwa wakfu wote, viongozi wa serikali, viongozi wa dini mbalimbali, waamini wote na wote wenye mapenzi mema. Tunawashukuru sana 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 kwa kuthamini tukio hili na kuja kushirikiana nasi katika furaha hiyo ya kumpongeza baba yetu. Furaha ya kweli ni ile inayoshirikishwa, na sisi tumewashirikisha na nyinyi mmeshiriki katika furaha hiyo. Tunawashukuru sana kwa kufika. Asanteni sana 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 tena sana. Lakini vile vile kwa namna ya pekee tunapenda kutoa shukrani kwa watu wote wa Tabora, waklero, wawekwa wakfu na waamini, na hasa kamati ya sherehe kwa maandalizi na kazi nzuri. Tunawashukuru kila kundi kwa namna pekee. Tunawashukuru wanakwaya, watoto walioonyesha michezo yao hapa na wimbo mzuri, lakini pia kila mmoja wenu nyote, asanteni sana na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. La nne na la mwisho, lakini sio kwa umuhimu, ni juu ya zawadi ya jimbo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Mstaafu, sisi ndugu zako wana Tabora kama walivyo ndugu zako wengine wote walioko hapa na hata ambao hawako hapa. Basi lakini kipekee kwetu sisi Tabora, kati ya zawadi tulizofikiri kukuandalia kama jimbo, tutajenga ukumbi katika seminari yetu ndogo ya Mtakatifu Karoli Borromeo Itaga. Seminari hiyo itajengwa kwa heshima yako, kwa kumbukumbu yako, na itaitwa kwa jina lako. Huenda isikamilike leo, lakini itakamilika kwa neema ya Mungu. Natumaini itakamilika na itakuwa ni kumbukumbu kwa ajili yako, kwa sababu kama mnavyojua amekuwa gambela katika seminari yetu ndogo ya Itaga kwa muda mwingi, muda wa kutosha, Na katika mazingira hayo basi wanafunzi walio wengi wa klero na wasio wa klero na watu wengine wengi basi wamepata kuweza kuonja upendo wake na huduma zake. Basi hiyo ni zawadi ya kwanza. Lakini zawadi nyingine, jimbo tumeweka kiasi fulani cha kutosha cha fedha katika akaunti yako Baba Askofu Mkuu Mstaafu. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kwenda kuchungulia kwenye akaunti yako utaona muamala unasoma.